Karibuni sana.
Asante
Nilipata maombi yenu. Kati yenu nyinyi, mzee ameniachia maagizo, na maagizo yenu ni hapa hapa. Atakayeweza ataweza kumpata mdogo wangu. Sawa?
Sawa. Hiyo ni kazi ndogo kwetu.
Tuna zoezi moja hapa. Ukifaulu utakuwa umeonyesha ujasiri kujipatia mwanamke aliye bora kwenye himaya yetu. Zoezi ni dogo. Ukivunja haya mawe utaweza kujipatia mwanamke na utaondoka naye leo. Zoezi lenyewe natakiwa niwaelekeze kama nilivyoagizwa na mzee wa familia. Naona haya mawe unafanya hivi, unapiga. Ukiweza kuyavunja mpaka chini utakuwa umeweza. Sawa?
Sawa.
Hizo kaanza.
Aje. Mtihani mbona mgumu? Sasa nimeshindwa.
Hamna ndoa hapa.
Nisaidie tu kwa hiyo.
Shindwa kuvunja haya mawe. Unaweza kaingia mwingine.
Mbona ni kazi ndogo sana hii. Kuvunja haya mawe nitavunja dakika 2. Subiri niwaoneshe. Mgumu sana huu. Sidhani kama tutaweza.
Unaweza kaendelea.
Bwana shemeji, hawa ni waangalia mapema, hawawezi kumchukua mtoto. Mtoto ni wa kwangu.
Se,
Hapana. Mtihani mgumu sana huu.
niliwaambia vijana wa kijiji hiki mmekariri sana kula chips. Jitahidini kula na ugali. Nashindwa kitu kidogo hiki.
Shemeji, mtihani mgumu.
Mtihani mgumu sana huu.
Mtihani mgumu sana huu.
Inakuwaje unapomwoa ukampeleka nyumbani kwenu, pale utakapozidiwa ukavamiwa, utamsaidiaje kama mdogo wangu? Na unaposhindwa hapa live mbele za watu.
Bwana shemeji, hivi vinafanyaga na wale tunaonaga wakina Sonsinika, lakini sisi bwana shemeji.
Na washauri kwa mara ya mwisho, msiendekeze kula chipsi watoto wa kiume, ni hatari kwa afya yako. Kula ugali wa muhogo pamoja na mahindi ongeze nguvu.
Bwana shemeji,
Hapa kuna ndoa. Ilikuwa ni kazi ndogo, kuna kazi zaidi ya hii, au unasemaje?
bwana shemeji,
Mchezo umeona mwenyewe, umefeli, naona umeumia, ila utachukua maumivu. Kuna mwanamke
wewe siondoke na mchumba.
Samahani.
bila samani
Na nini, naona kama kuna testi hapa. Kama unavyojua sisi ndio wenyewe.
hapa. Pia unaweza ukashiriki kama utakuwa na uwezo wako.
Sawa.
Swala dogo ila ni kubwa kama umezoea vyakula vya kijijini na vile vya mjini vina kwa tofauti. Kama umezoea vya kijijini lazima utashinda. Unaweza ukajitambulisha na unaitwa nani?
Mimi naitwa Choisa. Nipe huo mtihani.
Mtihani mdogo, ila kuna wengine wamefeli.
Kama amefeli ni huyu mama mwingine.
Unaona haya mawe, utakapoweza kuyavunja utakuwa umewadhamini, utakuwa umepata mwanamke jasiri kwenye himaya yetu.
Mwanamke?
Anatudhamini akiyavunja
Mwanamke yupi? Yuko wapi huyo mwanamke? Maanake unamaanisha nikivunja ya mawe napata mwanamke.
Kuwadhamini huko semei kwamba mtamchukua nyote, hapana. Utaweza kumchukua wewe na kukaa naye katika himaya yako, maana utakuwa ni mwanaume jasiri.
Samani.
Naomba nimuone huyo mwanamke.
Unaweza ukatazama.
Wewe mpigoji, sogea pembeni. Sogea pembeni.
Unaweza ukasogea kijana.
Huyu si ndo aliyefeli huyu?
Ndio kabisa. Unaweza ukasogea.
Alafu anakufaa.
Aha.
Kijana, sogea huko.
Ndio yupi? Sijamtambua bado.
Wapo wawili. Unaweza ukapendelea.
Nichague mimi.
Unaweza pia ukafanya.
Wewe kwanza hapo. Geuka. Umesema ni kuvunja?
Nahisi umeona mwenyewe. Haturudii.
Sogea, sogea, sogea. Naweza nikavunja hapa jiwe ukaona linaruka.
Choisa, Choisa.
Nikakutoa jicho. Hapa.
Kijana, punguza maneno, tende kwa matendo.
Choisa, Choisa,
Choisa, Choisa, Choisa, Choisa, Choisa, Choisa, Choisa, Choisa, Choisa.
Sasa huyu mchumba huyu hana lolote na yeye.
Hamna kitu hapa. Yote wa ovyo.
Nahisi umeona mtihani huu mgumu sana.
Hapa, tuondoke. Tuondoke, tuondoke.
Se.
Inakuwaje kwaje?
Tuondoke washikaji zangu, tuondoke.
Kazi kidogo.
Tulikuwa tunakuamini.
Shaka waambia.
Tarudi.
Punguza kula chipsi.
Inakuwaje sasa mwanangu?
Bwana shemeji, mimi naona ufanye maamuzi. Mtu mwenye hela ndo aende na kamchumba haka.
Hima yetu hatupendelei kuchukua hela za mwanaume yote. Tunapenda hawe mkakamavu na awe jasiri.
Bwana shemeji, mbona kama unamng'ang'ania sana? Ama vipi muoe mwenyewe basi?
Basi muwe mwenyewe, sisi tunaondoka.
Hamna kitu. Hamna kitu. Da. Chips ndo matatizo.